Karibu kwenye chaneli yetu hii ya YouTube TV, usisahau kusubscribe pamoja na kutana notification. Hali ya Tundu Lissu ni nzuri kama unavyoweza kuona hapo pichani kwamba anaonekana kwamba akiweza kukila chakula peke yake kwa mikono yake mwenyewe, kwamba katika hilo swala sasa hivi hana shida. Na ishu nyingine ni kuhusiana na ujio wa Omarion hapa Tanzania. Inasemekana kwamba walivyokuwepo klabu hapo juzi kati hapa, kwamba baada ya kumaliza kufanya show yake akaenda kurudi kukaa katika siti yake ya VIP. Kwa taarifa zinazoendelea kusambaa, inasemekana kwamba aliweza kumkuta mkuu wa mkoa na katika siti yake na wakaweza kupishana kauli kwa namna moja au nyingine, lakini habari yenyewe ndio hii hapa ambayo naweza nikakusomea kwa inbox ambazo zimeweza kutufikia ikisema kwamba habari dada yako, nadhani unajua kuwa kulikuwa na show ya Omarion pale Element. Sasa Makonda alikuwepo na maanisha alialikwa. Si unajua ukitaka kupiga mziki mpaka lazima uombe kibali, na vibali vyote walikuwa navyo. Cha kushangaza zaidi, mziki ukazimwa kabla hata ya huyo Omarion kuondoka pale kwenda hotelini, na yeye Makonda alikuwepo, mziki ukazimwa na yeye akaondoka. Sasa issue inasema kwamba kikubwa katika huu ujumbe inasemekana kwamba huo mziki uliamrishwa uzimwe na mkuu wa mkoa, lakini kama mkuu wa mkoa aliweza kukaribishwa, yeye ndo alikuwa ni mtu mkubwa pale katika lile eneo, na ukizingatia huu Dar es Salaam ni mkoa, yani ni himaya ambayo iko chini ya uongozi wake. Kwa hiyo ilikuwa tu ni misunderstanding ambazo ziliweza kujitokeza, lakini sidhani kama kulikuwa kuna kitu kikubwa kilichoweza kuharibika. Lakini habari ya mwisho na njema na nzuri kabisa ni hii hapa inayohusiana na spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai, ambapo aliweza kuulizwa leo asubuhi katika kipindi cha Power Breakfast kuhusiana na kujiudhuru au labda amepokea barua ya kujiudhuru kwa Mheshimiwa Nyalandu katika cheo chake kile cha ubunge wa CCM, lakini huyu bwana ameweza kusema kwamba hizo taarifa hazijamfikia na yeye afahamu chochote, na kama hilo swala litakuja basi lije, lakini na akaongezea kuwa kwamba wale ambao wanaongelea hilo swala waache kuwashwawashwa. Basi hayo ndio machache ambayo nilikuja nayo leo. Usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube TV. I'm out.